Mbona sa wewe hivi sasa mamangu ndo angekufungulia mlango ingekuwa vipi? Niambie, umeshapata nyumba au?
Bado sijapata nyumba, ndio maana nakuja.
Na kilichokuleta hapa sasa nini kama hujapata?
Nakuja tuyaongelee. Mbona mkali sana hivi?
Umemfukuza mamako?
Bado.
Umeamua nini? Maana nilikupatia siku ndogo tu kaamue. Hehe, niambie ulichoamua.
Una reason ya kuwa mkali, unaona, ila ujue kwamba nakupenda sana na siwezi kuishi bila wewe. Na ndio maana nimekuja hapa tuyaongelee, unaona, achana na mambo kama hayo.
Ingelikuwa huwezi kuishi bila mimi, usingeniambia oh, mimi nampenda mamangu sana nini na nini. Kama unampenda wako usiende.
Mama isiwe sababu ya wewe kunikasirikia.
Kama sio sababu nenda katafute nyumba na urudi hapa, umeshakuwa na nyumba. Upuuzi tu kunileteletea tu kuniharibia siku.
No, please kwanza, no, subiri kwanza.
Niache. Nisubiri ehe.
Nakupenda sana Joyce na siwezi kuishi bila wewe. Na ukifanya haya utakuwa unautesa moyo wangu.
Sasa huyo moyo utaendelea kuteseka kama huende kutafuta nyumba.
Come on.
Afu nitaukandamiza vizuri. Nenda katafute nyumba. Na hii iwe mara ya kwanza na mwisho kufika hapa. Ufike hapa uwe na jambo la msingi. Upuuzi tu kusumbuana. Na uende.
Hakika kunyolewa kipara sio mwisho wa sio mwisho wa aibu kubwa sana kuliko jiwe moja mara mbili, jiwe moja mara mbili.
Hakika kunyolewa kipara ni aibu kubwa sana kwa
Pigania kosa lako kama upiganiavyo urithi wako, upiganiavyo urithi wako.
pigania kosa lako kama wako.
Ujana ni moshi, ujana ni moshi. Ukienda huwezi kurudi, ukienda huwezi kurudi. Ukifumba jicho tega sikio, jicho tega sikio.
Sikio na ukitaka lazima lazima zamani.
Ukitaka kubugia unga, ukitaka kubugia unga uwe na mate ya kutosha, uwe na mate ya kutosha. Hazirudi, zamani hazirudi.
Nirudie mimi wasili yako niliyojitolea maisha yako, nilipigwa fimbo kwa ajili yako, shule kutetea makosa yetu. Niliyojitolea makosa yako, nilipigwa fimbo kwa ajili yako, niliyojitolea makosa yako. Oleonge alovenose. Yeah. Vipi? Yaani tena unajua una bahati. Hii miguu yangu nilikuwa nimetoka hapa. Sijui kama ungeniona. Tena una bahati, una bahati bahati. Sasa ni hivi, sisi twende kwa nipate twende nimpitie kwanza demo wangu hapa.
Sijui kama nina hata nguvu za kwenda huko. Yaani nina matatizo mengi sana.
Hauna nguvu.
Sijui kama ataisha lini.
Wewe uishi matatizo. Yaani matatizo wewe na matatizo na matatizo na wewe. Na nilikuwa nafikiri ukishampata Joyce ndo matatizo yanaishi. Sasa nini sasa?
Si ni huyo huyo Joyce ambaye amenipa mtihani mkubwa sana. Sijui kama yani ungekuwa hata mtihani wa masomo ningeufaulu basi.
Mtihani gani tena? Mtihani gani?
Sasa ameniambia nichague kati ya mama na yeye na niende na nani.
Umefanyaje sasa? Umefanyaje?
Nilishindwa hata kumjibu, unaona.
Umeshindwa kumwambia kumchagua kati ya mama na Joyce.
Yeye kwa sababu usiwezi nikamwacha mama kwa sababu ya Joyce, unaona.
Are you serious?
Yeah.
Yaani umemuonesha kama wewe unampenda mama yako sana au?
Ndo hivyo ndo maana yake. Sasa nitafanyaje? Yeye ndo mama, unaona.
Tena wewe unapenda kunifanya kama mtoto mdogo. Unaona, unajua mimi sikuelewi. Hivi utakuwa siku gani? Siku gani wewe utakuwa? Subiri nikwambie, unakumbuka nyuma ulivyokuwa unaniambia? Umekuwa unaniambia sema Joyce ndio kila kitu kwenye maisha yako. Leo unaniambia sema umekataa, umemwambia sema hauwezi ukamwacha mama yako kwa sababu ya Joyce. Akili zako haziko sawa. Akili zako haziko sawa. Subiri nikwambie kitu kimoja. Kwenye miaka yako usije ukafikiri tena utakuja kurudia kwenye tumbo ya mama yako tena uzaliwe upya. Hiyo ni mwa. Haitatokea. Kwenye maisha hii tunaishi hapa chini ya jua. Unajua mama yako amekutia kweli, sisi wote sisi tunazaliwa na mama na sisi na mimi na mama, lakini tunaona nyumba yangu hapa. Siko sawa. Nakosa nini mimi? Nakula vizuri, nalala sawa, kila kitu napata. Lakini nakwambia mimi ningepata nafasi ya kusema seme mimi ndio niko na Joyce. Tena kama ni mama yangu, ningemwacha ile siku akiniambia si mama yako ndio tatizo. Ningetoka pale ta na miguu yangu hii inaenda kwa mama yangu, namwambia mama, mimi nakamata mizigo yangu natafuta usinitafute na kwenda kutafuta nyumba yangu. Nasikia. Hivi unajua mimi sometime nashindwa kutembea na wewe kwa sababu gani?
Sijui.
Unajua hapa watu hawa vijana wa hapa. Hawa vijana wa hapa wameniambia wameshakupatia jina.
Si unajua sisi wote ni Wabende.
Jina gani tena?
Wewe wanakuita Mambo Kolele.
Achana nao, achana.
Mambo Kolele ndio jina lako sasa hivi. Tena ndio na mimi nilikuwa nafikiri niwaambie, nilikuwa najaribu kuwaambia wasikuwe na kuita Mambo Kolele, lakini kwa hii makosa hii. Kwa hivyo nimekusikia hapa kweli wewe ni Mambo Kolele. Na kitu kingine nilichokuwa nasahau nikwambie, wewe na Joyce mlikuwa mnategemea as soon as possible wewe na Joyce muje kuwa mwili mmoja. Na akili yako unavyojua kama kwenye harusi huwa wanasema nini? Wanasema hivi, umekubali kumwacha mama yako na baba yako kuwa mwili mmoja na huyo mtu? Unasema yes. Sasa leo unaniambia sema huwezi ukamwacha mama yako. Unaona mama yako ndio kila kitu kabisa. Unamsikia utamu mama yako huko mtu hatari. Angalia. Subiri nikwambie, sisi tuende kufanya mission. Hayo mambo yaishi. Achana na mambo ya mama. Mama ni kama ni mama, yule ni mama, hakuna kama yeye kweli tunajua, lakini kama kwa vitu ya wanawake. Mimi kama vitu ya wasichana, namwacha mama yangu naingia kwa msichana. Twende hivi bwana. Achana na hiyo mambo. Achana na hiyo vitu.
Mm-mm. Yeah.
Revolution Sound Music.
Kwa mti mbichi amefanya hivi, je, kwa mkavu ingekuwa vipi? Kaniacha mtupu mbele ya watu, tena kaondoka bila taibu apati.
Mama, bado ungali macho saizi. Kuna nini?
Nilikuwa nimeshakuwa na mawasiwasi mengi mwanangu. Hadi mida hii bado hujarudi. Sijui uko wapi, sijui umepata tatizo gani.
Wala usijali, mbona niko poa. Acha kulia, sipendagi ulie.
Acha nilie mwanangu, ni wewe mwenyewe pekee. Alafu hadi ufikishe mida hii bado hujarudi.
Poa.
Sina amani.
Samahani sana.
Alinilea mama, kanitunza sana, mpaka leo nimejulikana. Na mume ya Maulana amlinde sana, aje kuwaona na wanangu. Furaha yake kwangu na upendo kwangu ndiyo nguzo. Namwombea Maulana amlinde sana, aje kuwaona na wanangu. Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama. Mama yangu kweli nampenda, siwezi kamwe nikamtenga. Kwenye shida alinitunza. Oh, nampenda mama, mama yangu kweli nampenda, siwezi kamwe nikamtenga. Kwenye shida alinitunza. Oh, nampenda mama.
Sasa huyo moyo utaendelea kuteseka kama huende kutafuta nyumba. Afu nitaukandamiza vizuri, nenda katafute nyumba. Na hii iwe mara ya kwanza na mwisho kufika hapa.
Mazira ninayoyapata nashindwa kujihurumia, ila kunyoa na kusuka yote ni maamuzi. Hivi nimkatae Joyce kwa sababu ya mama kweli?
Lakini unajua ulimwengu huu mtu na mwanae, na nguvu za maji ni mawe.
Nimkatae mama kabisa kwa sababu ya Joyce? Huu ni mtihani mkali.